Mrembo Nicole Joyberry amefanya surgery, ingawa haijafahamika hasa ni surgery ya kitu gani, ingawa video ambazo ameziachia zinaonyesha ni kama ana bandage katika miguu yake, na kupitia video hizo anaonekana akipewa msaada na mhudumu ama mtaalamu wa afya ambaye yupo karibu yake akiendelea kumhudumia, akiandika kwamba ni siku ya 4 ya surgery. Lakini sasa kile ambacho pia kimetufanya tukusogezee hii story, tumeona ni kama anawashambulia hivi watu ambao wamekuja kucomment katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akisema kwamba alafu hiyo naiminya. Anasema yeyote anayedhani nimeenda kuongeza makalio atakuwa mshamba wa mwisho duniani. Angalia video za mwanzo, nafuatilia hadi nitakapokuwa sawa siku 14 ndo utoe shombo. Wote wanaofyokoa mdomo hata surgery ya milioni 10 tu wasingeweza. Sembuse hii kombo ya thamani ya G-Wagon, akaweka emoji kama ya mshangao, alafu akaweka kopa kopa. Comments zikawa ni nyingi. Akaja tena akasema, ieleweke kwamba surgery sio kama unavyooga bila sabuni papa umemaliza. Inahitaji healing time ya kuanzia siku 14 kuendelea na miezi 3 hadi 6 kufikia kiwango cha mwisho cha matokeo yake. Siku hizi hapo nakausha tena. Kama chizi ni mambo ya wahenga wa 80 na ngapi huko. Fanya sajeri yako, toa balance na sio kuweka manini ngali uwi, akasema hivyo. No, kuwa na mwili wenye proportion ya kuendana juu hadi chini na kuanza maisha safi na salama ya kufanya mazoezi fulani, kula vizuri na kadhalika. Akasema tena, siku hizi hadi bodaboda wanatunza miili yao, wanakula matunda na wanapunguza masukari na kadhalika. Endelea na limtumbo lako, kula masupu ya utumbo. Hajaishia hapo, sijagusa miguu yangu, hiyo ni mashine ya kucompress na kumasaji miguu, haitakiwi kuvimba, amesema tena. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana, amekuwa akizijibu. Kuna watu wanataka kuongeza urefu pia kawajibu. Yani ni mambo mengi sana, lakini anajibu kama ana hasira hivi, labda pengine kutokana na watu kumzonga kwamba anafanya surgery na kila mmoja anahitaji surgery ambayo yeye imekuja kichwani mwake. Una mtazamo gani? Maanake mwanzo aliripotiwa kuwa alikwisha kuwahi kufanya surgery.